Wewe Jerome. Hebu toa hiyo TV nani movie hapo, weka taarifa habari.
Mama. Hiyo inaisha sasa hivi.
Hivi wewe unisikie? Hebu toa hiyo, yaani muda wenyewe wa taarifa habari huu hapa alafu unaniambia utaiweka baadaye, maana yake nini? Neema. Hebu ngoja kwanza. Jacqueline. We Jacqueline. Hebu njoo. Unacheka nini?
Be mama.
No.
Jacqueline, katika nguo zako nenda ukachague nguo yoyote ile umpe Neema avae. Sio hii alizovaa. Umesikia eh?
Sawa.
Neema. Neema. Nenda ukabadili nguo.
Alafu Jacqueline, ukija uje na simu yangu maana nimekupa mpaka sasa hivi unataka uimalize chaji au?
Tena ndio nyamaza hivyo hivyo. Mama, unamwona huyu Jerome huyu? Wewe si unaomba umeniharibia simu yangu. Alafu mimi nachukua simu yako muda mfupi unaanza uchonga unachonga kitu gani?
Mimi nimeharibu simu yako.
Mimi nimeharibu simu yako, kumbe kaharibu nani? Mimi kumbe kaharibu nani?
Simu umeharibu mwenyewe kwa ujinga wako hapo sasa.
Toka hapa.
Wewe. Hebu nenda kampe kwanza mwenzako nguo. Alafu ndio mje muendelee na makelele yenu hapa.
Sasa sikia nikwambie, kwa taarifa yako. Nimeongea na mama mdogo na nimemwambia niagizie iPad mpya. Sasa ole wako nilikuwa unaishobokea, maana uchelewaje kushobokea vitu wenzio wewe.
Kwa taarifa yako hakuna hata atashubukia kitakataka chako.
Hakuna atakayeshobokea. Sasa
Wewe Jacqueline. Hivi nimekutuma nini lakini? Na wewe kwa nini usinyamaze?
Na nakwambiaje ukija uje na hiyo simu yangu.
sileti.
Jamani. Tatizo ni nini hiyo si mpaka mnaanza kupigana makelele hapa?
Najua mama, sikiza nikwambie. Mimi siku ile nimechukua ile wigi lako nikavaa na ile koti refu jeusi. Sasa ile natoka tu hivi kwenye corridor. Si nikakutana na Jacqueline. Ameshika mwenyewe kisimu chake, sijui alikuwa anaongea nini. Sasa si ndo akaona, akatupa kisimu chake, akatimua mbio. Sasa anashangaa eti leo ananiambia mimi ndo nimemharibia simu yake.
Yaani wewe Jerome, umevaa wigi langu mimi, eh? Na koti. Nani alikupa hivyo vitu kavaa?
Nilivaa tu.
Wewe ulikuwa wewe ni mwanaume, utavaje wigi la kike? Hivi akili yako iko sawa wewe?
Mama! Mama!
Eh!
Neema hataki, anasema eti nguo fupi.
Nguo fupi?
Eh.
Na wewe simu yangu umeleta?
Neema.
Afu wewe. Jishoboe.
Neema.
Abena.
Hebu njoo.
Unajua sana kuongea wewe.
Ulete simu yangu.
We Jacqueline.
Sikupi.
Hivi kwa nini lakini nyie?
Mama, yaani mwanao mkorofi sana huyu.
Kwa nini nyie mkikaa kelele kelele kila saa?
Huyo.
Neema.
Ndio nishakupiga.
Hiyo nguo mwanangu ni nzuri, umesikia eh? Au umezoea kuvaa yale manguo
Nigie remote yangu.
Shika.
marefu mpaka miguuni? Eh? Mbona hiyo nguo ni nzuri tu Jacqueline na Neema. Hebu geuka.
Wewe.
He isn't ready, my lord.
Hivi una akili vizuri?
Hayuko sawa huyu. So much time. Nenda kamzuie bwana. Tunahitaji muda vipi?
Jamani. Wewe una akili timamu wewe?
Samahani mama.
Samani nini? Yaani wewe una sifa kama nini huyu?
Sasa remote si imegoma kushusha sauti, kwani mimi nafanya makusudi au?
Na unafiki wako remote mbovu hiyo. Unafiki tu muone kwanza.
Punguza wewe basi, ashika wewe nitumie wewe.
Nipunguze nini afu?
Wewe.
Mama, unamwona Jacqueline?
Sijakupa ruhusa kupiga mwenzio, umesikia? Na wewe na umezidi sana kuongea ongea. Neema, hiyo nguo ni nzuri tu. Au kama umezoea nguo kuvaa nguo ndefu, eh?
Na ukalete simu yangu.
Hiyo ni nzuri.
Sikuletea hiyo.
Nigie remote yangu.
Jacqueline, nenda ukampe Neema ile mboga iandae, umesikia?
Na. Hili hapa lina sifa kweli.
Toka.
Oa. Neema.
Eh?
Naomba niletee maji basi, haya yameisha. Nimwagizie hapa nimalizie faster.
Bwana, mimi na kazi zangu.
Si mara moja na wewe.
Kwani kazi zangu waga unanisaidia? Au bwana.
Kwa hiyo nataka siku nikusaidie kazi zako. Haya.
Unisaidie hata kazi yoyote.
Si kama hivi. Mara leo si nini?
Muone unavyopenda raha. Hivi Tifusa. Hivi watoto wa bosi wakoje?
Kwa vipi?
Unajua ukiwaangalia ni watu wakubwa tu, lakini mambo yao wanayoyafanya ni ya kitoto kabisa. Kwani ndo walivyo siku zote?
Au utawazoea tu. Kwa sababu hata mimi mara kwanza nafika humu ndani, yaani nilihisi kwamba sitowazoea. Lakini kila siku zilivyokuwa zinazidi, kila siku, yaani nimekuja kuwazoea na hadi sasa naona wako poa.
Yaani kelele zao zinaniuzi. Yaani zinanikera kupita kiasi.
Utawazoea tu.
Asa nikwambie hiyo juzi hiyo. So akanipa hichi kinguo nivae eti. Hebu ona. Eti nguo kama hii nivae jamani.
Hem, geuka nyuma.
Hebu ona. Eti nguo hii kweli jamani. Yaani mimi kwa kweli hata sijazoea.
Hiyo mbona iko nzuri tu hiyo. Hiyo iko nzuri hiyo.
We, iko poa hii nguo hii.
Eh, iko poa hiyo.
Yaani mimi najiona kama sina nguo. Nishazoea mimi kuvaa nguo ndefu hadi humu. Lakini hivi.
Sikia Neema nikwambie. Unajua huo ushamba wako ungewacha huko huko ulipotoka. Sawa? Kumbuka hapa mjini. Na ufuatishe mambo yako hapa mjini. Wewe nguo umependeza kabisa hivyo.
Mwenzangu, yani mimi hata siwezi. Hivi sijazoea kabisa.
Kweli wa shamba kweli. Mimi siku ya kwanza nakufungulia geti pale nikajua hili bibi linakuja.
He, nimesahau nimeweka mboga jikoni.
Ukimaliza basi afu njoo.
Neema, unajua nini? Yaani mimi nimetembea nchi nyingi sana hapa duniani. Yaani mpaka nchi nyingine ninavyokuambia hivi sasa hivi, yaani sizikumbuki kabisa.
Asa wewe ulikuwa ukitafuta nini?
Ishi kama hizo sio za kuniuliza mtu kama mimi eh? Yaani kabisa nikupigia mstari tu eh? Maisha nimeishi Amerika.
Ni Amerika au Marekani?
Eh, ndo huko huko. Yaani nikikwambia nilikuwa nikiishi mtaa na Obama.
Obama?
Eh.
Obama urais wa Marekani?
Yaani nyumba nilikuwa nikiishi mimi eh? Hapa nyumba ya pili yake hapa kwa Obama. Alafu kuna mwanae mmoja huyo alikuwa best yangu sana. Hivi pete na kidole.
Ina maana unataka kuniambia Obama wewe anakujua?
Ananifahamu sana tu. Hata namba yake ninayo.
Eh.
Namba ya Obama. Eh? Namba ya mkewe, hata za watoto wake wale wawili. Eh? Ninazo. Hata sasa hivi nikimpigia simu Obama, tunaongea naye fresh, nampata clear kabisa.
Basi mwenzio nikwambie huyo Obama huyo. Yaani mimi namuonaga kwenye TV, namuona kwenye picha, basi.
Bade. Mimi mwenzio nakula naye story sana, eh? Yaani hata wewe ukitaka nakufanyia mpango yani wewe ndio kaishi huko.
Wewe niende nikaishi Marekani?
Eh.
Mungu wangu. Sijui yani nitafurahi, unajua kufurahi? Sielewi hiyo furaha itakuwaje.
Sasa sikia. Poa. Mimi nakufanyia mpango. Wewe uende ukaishi huko. Sasa shauri lako laza damu hapa uende kubaki bongo unapigwa na vumbi tu. Sasa unaona mimi nilivyo eh? Yaani hivi hivi unavyoona yani. Mimi mwenyewe sina muda mrefu sana wa kukaa hapa kwa sababu hapa mizogo, michosho nimemisi sana washikaji zangu kule.
Basi sawa, fanya hivyo yani nitafurahi wewe.
Au sio?
Hivi Tifusa, unafahamu kama Jackson wanafahamiana na Obama?
Ni Jackson au Michael Jackson?
Michael Jackson gani na wewe? Mimi nasemea Jackson huyu hapa.
Jackson huyu mtoto huyu mama.
Kumbe je?
Kwanza Obama gani unamsema wewe?
Na wewe nawe. Obama huyu rais wa wapi? Huyu rais wa Marekani, sijui Marekani, sijui Amerika. Tatizo majina yenyewe yananichanganya sasa.
Kwa hiyo Jack akwambia kwamba wanafahamiana sana na Obama.
Ndiyo. Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa kweli. Maana mtu mwenyewe ukimwangalia hata humzanii. Kumbe anafahamiana na watu wakubwa hivyo. Hadi namba yake ya simu anayo. Yaani akitaka anampigia muda wote ule tu anaongea.
Na kuna mtoto wake Obama huyo wa kiume huyo. Yaani anasema ni marafiki hivi.
Ah.
Yaani marafiki hivi.
No. Lakini sawa yote alokuambia. Yaani yote yako sawa. Lakini tatizo mbona mengine ameacha?
Yapi tena?
Lakini binadamu ndio jinsi walivyo.
Kivipi?
Sikiliza sasa. Yaani huyo Jackson bila mimi asingemfahamu Obama wala wanaye hao Obama. Mimi usinione hivi. Haya maisha tu haya. Haya maisha. Mimi nilikuwa nikiishi huko USA.
USA?
Yeah.
Ndo wapi huko?
United States of America.
Ndo nini hicho?
Ndo huko America.
Ah. Ndo Marekani.
Ndio. Ona sasa. Sisi tulikuwa tukiishi hapa, Obama hapa. Yaani karibu kabisa na Obama. Umeona? Yaani huyo Jackie kapaja huko kwa sababu yangu mimi. Subiri sasa. Mimi kule nilikuwa nafanya shughuli zangu. Umeona? Nafanya shughuli zangu fresh. Kuna yule binti yake Obama yule. Mimi alikuwa mtu wangu.
Mtu wako? Kivipi?
Penzi wangu.
He. Tifusa.
Sasa mambo yalivyochanganya changanya pale mambo. Mambo yakaendaenda. Yule binti yake Obama nikampa ujauzito. Mtoto wa Obama. Sasa shughuli ilikuwa kwa baba yake. Siku baba yake namuona live hivi. Anahutubia pale.
Yaani ukaona unamuona hivi kabisa hivi.
Hivi kabisa anaongea.
Ehe.
Kuna mjinga mmoja amechezea mwanangu, ole wake. Mimi nilivyoona vile tu nikaona hapa kuna kufa hapa.
Na ulivyokuwa mwaga kwenye kifo?
Ah, usinitanie.
Ikawaje?
Nikaona ile ndo mdogo mdogo nikapita mlango wa uani. Dade. Zile pesa nilizokuwa nazo ndani ndio hizo kuchukua, umeona? Ndio kufanya duki.
Ukaondoka.
Ndio kuja huko. Sasa. Umeona? Sasa nikaona sasa haya majanga. Nimeogopa hata kwenda benki. Maka jua nikienda benki hapa nitakamatwa. Mara pale kila kona picha Tifusa. Tifusa, Tifusa, Tifusa.
Wakawa wamekubandika kila sehemu.
Wananitafuta. Umeona? Nimeacha pesa zangu nyingi, nimeacha mali zangu nyingi, nimejenga mimi nakwambia katikati ya daraja pale.
Umejenga nyumba?
Bonge la jumba. Yaani pale likipita meli kubwa, hiyo linaenda hivi hivi hivi. Meli inapita. Ikipita tu hiyo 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 inarudi hivi hivi hivi. Umeona? Hivi. Jumba la katikati pale, bonge la jumba.
Kumbe una mali nyingi.
Na mali nyingi. Huyu mtoto Jackie huyu hapa, mtoto wa mama. Mimi huyu nimesoma naye.
Umesoma naye shule moja?
Shule moja. Sasa mimi nilipomaliza kusoma tu, nikaenda zangu kule. Umeona? Mambo yalivyokuwa fresh, nikangoja nije kumchukua huyu si best yangu huyu. Sasa mambo yalipotokea vile nilivyomtia ujauzito mtoto wa Obama. Kaambia kaka, vipi rudi Tanzania huku? Njoo homo hapa uzugezuge. Yaani hapa mimi nipo hapa, mimi nazugazuga tu hapa unavyoniona. Mambo yangu yakawa fresh na uli tena huko huko.
Kwa hiyo hata mshahara haulipi.
Mimi hapa silipi mshahara. Silipi hapa mimi. Mambo yangu yakawa fresh bila wote.
Unarudi
kama kawaida.
Aisee, pole sana.
Ndio hivyo. Ila sasa yule binti kaniambia yeye mwenyewe kashajifungua sasa hivi.
Yule mtoto wa Obama kashajifungua.
Kashajifungua. Na anataka, yani kila siku anasisitiza anataka niende tukaoane. Ila sasa mimi naogopa dingi yake.
Sasa wewe Tifusa, hebu sikia nikwambie. Hivyo unavyofikiria ukimwoa mtoto wa rais, hizi tabu za kukatakata maua sijui kumwagilia nini, unafikiri zitakuwepo tena?
Afu juzi kati si ndo kaniibukia hewani.
Obama.
Ah. Kapigia simu dada, kanibembeleza kinoma, kanibembeleza.
Obama huyo.
Obama ananibembeleza. Hadi kaongea Kiswahili. Dogo njoo bwana, hamna shida. Sasa mimi kapiga piga hesabu, maana si unajua yule kaja Tanzania hapa. Hata Kiswahili cha kuombea maji anakijua.
Sasa wewe unataka kuniambia wao wanaongea lugha gani?
Ah, kule English tu. Nyi Waswahili mnaita ung'eng'e.
Sasa Tifusa wewe unakijua?
Ah, hapa English imelala hapa, Kisalamu hapa kimelala. English. Yaani mimi humu ndani sijaona tu kuongea naye hapa. Labda wewe kama unakijua.
Oko. Nikijulia wapi mimi?
Sasa ila sasa ndo nikamwambia yule binti, wewe tulia. Mimi nataka niweke mambo yangu vizuri kwanza huko Tanzania nini? Alafu nikija huko tutaoana. Kanisisitiza. Njoo bwana msichana tulelee mwanetu. Umeona? Maana Watanzania wakarimu ni wapole sana. Kaambia poa.
Sasa unaonaje twende na mimi?
Ah. Wewe kama Kiswahili kinakusumbua tafikiri kule English utaijua wewe.
Wewe sikiliza nikwambie. Yaani mimi mkinifundisha wewe kitu hii moja na mimi naongea vizuri kabisa. Wewe twende uone.
Sasa wewe niache kwanza nifikirie. Nikiona kama unaelekea vizuri.
Angalia lakini usije ukadumbukia hapo.
Ah, mimi sikumbuki. Mimi nakwambia kabisa ni kule sisi tuko. Yaani mimi kule nina mali.
Yaani ukikubali twende wote yani nitafurahi wewe.